Wapendwa katika Bwana, ni matumaini yangu kwamba nyote mko salama na mnaendelea vizuri kwa neema na rehema za Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ni muda mzuri tena wa kuja kuzungumza na ninyi habari za neno la Bwana. Tumekuwa hivi sasa, nafikiri itakuwa episode ya 10. Yes, ya 10 sasa ambayo tunazungumza kuhusu habari za kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Na tunaendelea kujifunza mengi. Kila kukicha tunajifunza jambo. Kila kukicha tunapata jambo mpya. Ni mengi ambayo tunaendelea kujifunza na bado ni mengi ambayo tutaendelea kuyaona. Na leo kama nilivyoahidi katika episode iliyopita ni kwamba leo ninakuja moja kwa moja na kuanza karama ya kwanza ambayo ni karama ya neno la hekima. Tumeona katika ile orodha ya zile karama katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12 mstari wa kwanza na kushuka zile karama 9 ambazo tuliongea kuhusu habari zake, na tukaongea jinsi gani zinafanya kazi kwa pamoja na huduma 5 kwa ajili ya kulijenga kanisa, kwa ajili ya huduma itendeke, mwili wa Bwana ujengwe. Zile karama 9 na zile huduma 5 zinafanya kazi kwa pamoja ili kanisa la Bwana lijengwe. Na hivyo basi tumesema ya kwamba hizi karama na huduma lazima vifanye kazi katika utaratibu, na utaratibu umewekwa na neno la Mungu. Na hivyo basi kufanya kazi ya Mungu kinyume ya utaratibu ni kama vile kichwa kukaa kwenye nafasi ya mguu, masikio kukaa kwenye nafasi ya kinywa, kinywa kukaa kwenye nafasi ya macho. Ni kuleta mchanganyo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo unapoitwa katika huduma lazima ujue una huduma gani. Unapoitwa katika karama lazima ujue una karama gani. Kwa hiyo kumtendea Mungu kazi ni kuzuri, lakini kunaomba utaratibu. Ona jinsi gani yule mpendwa aliyejaribu kugusa sanduku la agano alivyougua na kufa pale pale na ukoma. Kwa nini? Kwa sababu alijaribu kumtendea Mungu kazi, lakini akaenda kinyume ya utaratibu. Ndugu zangu, kazi ya Mungu inaomba utaratibu na inaomba kuiendea katika utaratibu wake. Ni nzuri umeitwa, lakini fuata utaratibu. Ni nzuri Bwana amekuita kumfanyia kazi, lakini fuata utaratibu. Na hakikisha unaifanya hiyo kazi katika utaratibu wake ili uweze kupata manufaa ya kumfanyia Mungu kazi. Na ndo maana hizi karama zikifanya kazi kinyume ya utaratibu zinaleta madhara makubwa, na huduma pia zikifanya kazi kinyume ya utaratibu zinaleta madhara makubwa. Kwa hiyo lazima kufata utaratibu kulingana na neno la Mungu ili tupate furaha ya kumfanyia Mungu kazi kwa amani na kwa umoja. Na hizi karama 9 kama kawaida mjuavyo zimegawanywa katika vitengo vitatu vikubwa. Kitengo cha kwanza ni kitengo kinaitwa karama za ufunuo. Hizi karama za ufunuo ni karama ambazo mtu anapata ufunuo moja kwa moja kutoka kwa Mungu, na huo ufunuo anaufikisha kwa wanadamu. Na hizi karama za ufunuo ni karama tatu, ambazo karama ya kwanza ni hiyo ya neno la hekima, karama ya pili ya ufunuo ni neno la maarifa, na karama ya tatu ya ufunuo ni upambanuzi wa roho. Kwa hiyo hizo karama tatu zinafanya kazi pamoja. Karama ya neno la maarifa lazima ifanye kazi na karama ya hekima, sababu neno la maarifa bila karama ya neno la hekima haiwezi ikafaulu chochote, sababu huwezi ukafunue tu tatizo alafu ukakose kuleta njia ya kutoka katika hilo tatizo. Kikundi cha pili cha karama ni zile zinaitwa karama za nguvu, au kwa Kifaransa les dons de la puissance. Hizi karama za nguvu zinadhihirisha moja kwa moja uweza na nguvu za Mungu katika utendaji kazi. Hizi karama za hekima, karama za nguvu ni kama vile njia au mirija ambayo Mungu anakuja kudhihirisha nguvu zake mbele za wanadamu. Na hizi karama pia ni ngapi? Ni tatu, ambapo karama ya kwanza ni karama ya uponyaji, karama ya pili ni karama ya miujiza, na karama ya tatu ni karama ya imani. Hizo zinaitwa karama za nguvu. Na mwisho kabisa kuna zile ambazo zinaitwa karama za tuzite aje, karama za kunena, tuseme karama za lugha, karama za kutamka maneno. Hii inashinda neno nzuri. Karama za kunena, karama za kutamka. Hizi ni karama ambazo Mungu anakuja kuongea na wanadamu kupitia sauti ya mwanadamu. Nazo pia ni karama tatu ambazo Mungu anakuja kuzungumza na wanadamu kupitia sauti. Karama ya kwanza ni karama ya kunena kwa lugha. Karama ya pili ni karama ya kutafsiri lugha. Na karama ya tatu katika hizo karama ni karama ya unabii. Kwa hiyo hizo karama tatu, karama ya unabii, karama ya kunena kwa lugha, karama ya kutafsiri lugha, zinaitiwa karama za kunena. Kwa hiyo kwa jumla hizo ndo zinaitiwa karama tisa za Roho.
Na niliwaambia kabisa tangu mwanzo ya kwamba karama ni nyingi sana, ni zaidi ya hizo 9. Kuna karama ya uongozi pia ipo katika maandiko, nafikiri mnafahamu hiyo. Kuna karama ya upatanisho ipo katika maandiko, mnafahamu hiyo. Hizi huduma 5 pia zinaitwa karama katika maandiko, mnafahamu hilo, na zingine nyingi sana, sababu katika mwili wa Bwana kuna karama nyingi sana. Nikawaambia hata kuwa mekanika ni karama ya Mungu, hata kuwa daktari ni karama ya Mungu, hata kuwa mtu wa media ni karama ya Mungu. Kwa hiyo karama za Mungu ni nyingi. Basi niruhusini basi tuanze moja kwa moja karama ya neno la hekima. Karama ya neno la hekima ni nini? Katika zile karama 9 ambazo tumezisoma sote mimi na ninyi katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12. Hebu wacha nipasome tena. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12, Premier Corinthiens chapitre 12, naanza kwenye vesi yake ya 4 moja kwa moja. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine na kuendelea neno la hekima. Na leo ni siku ambayo tutazungumzia kuhusu neno la hekima. Karama ya neno la hekima maana yake nini? Kama nilivyowaeleza tangu awali kwamba hii ndiyo karama kuu kuliko karama zote. Na hii karama ya neno la hekima ndiyo karama ambayo inalea karama zote. Simaanishi hekima ya wanadamu. Hii siyo hekima ya wanadamu. Hii siyo hekima ya wanafalsafa. Hii siyo hekima iliyotoka shule. Hii siyo hekima ya kujua kunena methali mbele za watu. Lakini hii ni karama ya hekima. Karama ya hekima maana yake nini? Ndio kitu ambacho nataka niwaeleze leo. Sababu haya mambo lazima myajue. Paulo ndiye aliyesema katika mstari wa kwanza, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu. Mstari wa kwanza wa Wakorinto wa kwanza sura 12. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wakufunzi, sisi kama wahubiri ambao tumeitwa na Mungu kuwafahamisha mambo ya kiroho, ili kwamba hiki mkijue na hiki mkifahamu. Na unapoingia katika kanisa unasikia mtu anafanya hiki anafanya kile, unajua kabisa na unafahamu hii ni karama fulani ikitenda kazi. Naomba mnisikilize. Karama ya neno la hekima maana yake nini? Hey, karibu, karibu, njoo kaa hapo. Karama ya neno la hekima maana yake nini? Na ni karama ya aina gani? Aha. Wewe una Biblia yako? Okay, naomba utufungulie kwanza moja kwa moja wapi? Ufungue fungua tu kwanza kidogo katika hiyo Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Soma tu kwenye mstari wake wa 6, wa 5, au sema wa 5. Au anza wa 5.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Na Bwana ni yeye yule.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye zote katika wote. Ndio?
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule.
Neno la hekima na neno la maarifa, unaweza ukaishie hapo. Neno la hekima. Hii ndio karama ya kwanza. Karama ya kwanza tumesema ni neno la hekima. Na naona leo sitasimama nitumie ubao, leo nitaongea tu hapa, ila chukua karatasi, chukua kalamu ili uwe ukiandika haya. Karama ya neno la hekima ni nini? Nataka nianze kueleza sasa. Hey, hakuna kazi ngumu kama kuhubiri ujumbe kupitia tu Biblia. Huu ni wito wa ajabu sana. Kwa hiyo inakuomba kusoma jumbe, unazielewa vizuri sana, alafu unachukua ule uelewa wote uje ueleze kupitia tu Biblia. Ya tulali hapa, tunakesha tunasoma pamoja na kuomba ili Mungu atufunulie haya. Sasa karama ya neno la hekima ni nini? Karama ya neno la hekima ni ufunuo ambao Mungu anautoa kwa mtu, na huo ufunuo unakuja ghafla na unakuja papo hapo na kuleta suluhu. Ni ufunuo ambao Mungu anautoa kwa mtu ili kutoa mwongozo na mwelekeo Wa jambo la kufanya kwa lengo la kuleta suluhu kwa tatizo fulani. Narudilia tena. Ni ufunuo, yani ni neno ambalo Mungu anaweka ndani ya mtu. Hilo neno ni neno la ufunuo ambalo Mungu anaweka ndani ya mtu ili kuleta suluhu kwa tatizo fulani. Hiyo ndiyo inaitwa karama ya neno la hekima. Ni neno la hekima, sio mawazo ya mtu, sio falsafa ya mtu, lakini ni neno fulani la hekima ambalo Mungu anaweka ndani yako, na hilo neno unapolitamka linaleta suluhu kwa tatizo. Mfano, kuna watu wawili wanabebana, huyu anabishana na huyu kuhusu swala fulani. Sasa Mungu anaweka neno lake la hekima ndani ya mtu wa tatu, na ule mtu anapotamka lile neno linaonekana ni neno sahihi tena lenye ukweli, na wala hakuna mtu awezaye kulipinga, kwa sababu ni hekima fulani ambayo inatoka kwa Mungu. Hii karama ya hekima, ya neno la hekima, inahusika na kutatua tatizo ngumu ambazo zimewashinda wanadamu kuzitatua. Hii karama inakuja pale ambapo wanadamu wameshindwa kupata suluhu la jambo fulani. Ni karama ambayo inakuja inaleta mwelekezo wa jambo la kufanya ili kutatua matatizo makubwa. Ni neno linalotoa njia ya kutokea. Ni hekima ya Mungu inayotoa mwelekeo wa jambo la kufanya ili kuleta suluhu kwenye matatizo. Ndio maana ile Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo, naomba kwanza ukafungue hapo.
Mathayo
Ya Mathayo 10:19.
Mathayo 10:19. Mathayo 10.
Mathayo ya sura ya 10 mstari wa 19.
Okay. Nasema hivi. Lakini hapo atakapowapeleka msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile
Lakini Aha, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, mtapewa
mtapewa saa ile mtakayoyasema.
saa ile mtakayoyasema. Yaani mtapewa saa ile mtakayoyasema. Ni nini hapa? Huku kupewa saa ile mtakayoyasema ni Mungu anakupa maneno ya kusema kwa saa ile ili kuleta suluhu kwa matatizo ya saa ile. Sio mambo utakayofikiri kichwani mwako ili upate formula ya kuongea. Yaani ni ufunuo fulani unashuka ndani yako, na huo ufunuo unapoongea unaleta suluhu kwa lile tatizo kwa wakati ule, kwa dakika ile, kwa saa ile. Ndio maana neno la hekima, ili utambue kwamba huyu ndugu ameongea kwa karama ya neno ya hekima. Kwanza, neno ya hekima linalenga uhitaji maalum na wakati maalum na kuleta suluhisho papo hapo. Sio hotuba ya ndefu, sio mafundisho ya falsafa, sio maneno mengi kueleza ili ukonvenkre watu. So unaona hapo eh? Sio maneno ya kueleza unaona hili tatizo, unaona a. Hayo inakuja kama vile mwanga fulani, eh? Inakuja kama vile uvuvio fulani unashuka ndani yako na unatamka hilo neno na linaleta suluhu, na huu upande unakubali na huu upande pia unakubali. Yaani tabia nyingine ya karama ya neno la hekima linaleta jibu papo hapo. Tabia nyingine ya karama ya hekima inaleta ufunguo kwenye tatizo. Yaani ni tatizo liko pale limeshindana kwa akili ya kibinadamu. So Mungu anaweka uvuvio fulani ndani yako, unatamka lile neno na suluhisho linapatikana. Hiyo ndio inaitwa karama ya hekima, na ina uwezo wa kupenyeza, sababu karama ya hekima inapokuja haitazami maelezo ya mtu wala hauhundi neno la hili la karama ya neno la hekima kulingana na maelezo ya mtu au kulingana na muonekano wa mtu au kulingana na viashiria vinavyoonekana kwa nje, hapana. Ila na haitokani pia na mawazo yako wewe na wala haitokani pia na akili yako. Ni Mungu anakuwekea kitu fulani ndani yako, na hicho kitu kinapotamkwa mbele ya ule mzozo kinaleta suluhu, ndo linaitwa neno la hekima, na inaleta mwelekeo na mwongozo wa jinsi ya kutembea. Na kitu kingine, iko rahisi sana kueleweka na watu wote wa upande zote mbili zinazobebana, ndo inaitwa neno la karama, neno la hekima au karama ya neno la hekima. Nafikiri nitaelewesha watu vizuri kwa mifano. Sawa? Ukifungua kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi 28.
Wafalme wa Kwanza.
Yes, Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 hadi 18.
sura ya 3 mstari wa 16 Ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme, wakisimama mbele yake.
Wanawake wawili Wakisimama mbele ya mfalme.
Mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, nami nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani.
E Bwana wangu, Tunakaa katika nyumba moja, Nalizaa nilipokuwa pamoja naye.
Kisha siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, Na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa na mtu mwingine pamoja nasi isipokuwa sisi wawili tu.
Siku ya tatu baada ya kuzaa kwangu, Akazaa. Ndiyo.
19. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, Maana alimlalia.
Akafa usiku. Alimlalia mtoto wake.
Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu, mimi mjakazi wako, nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Ndiyo.
Nilipoondoka asubuhi, nilimnyonyesha mtoto wangu, kumbe amekufa.
Kumbe amekufa.
Hata asubuhi nilipomtazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa.
Ndio. Kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa.
Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, Sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai, na mtoto wangu ndiye aliyekufa.
Akasema nini? Sivyo hivyo, mtoto wangu ndiye aliye hai. Maneno hiyo sasa.
Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wako ndiye aliyekufa, na mtoto wangu ndiye aliye hai.
Mwenzake akasema nini? Sivyo hivyo, ndiye aliyekufa. Hapa kuna shida. Hii ni shida kubwa hii, eh? Na siku hizo hakuna uwezo wa kupima DNA. Si unaona hapo sasa, eh? Kwa hiyo hapakukuwa kamera. Kwa hiyo hakuna anayejua nani anasema kweli, nani anadanganya. Wanawake wawili wanakuja mbele ya mfalme Sulemani, wana kesi ya mmoja anasema huyu aliye hai ni mtoto wangu, mwingine anasema huyu ni mtoto wangu. Oh, huyu alilalia mtoto wake. Wanasema mwingine hapana, huyu aliye. Watu wanabebana. Hii kesi tunaifahamu sote, Wakristo wote wanafahamu hizi hadithi. Sasa hapa kwa akili za kibinadamu zinafika mwisho, sababu wote wawili ndio walijifungua katika hospitali hii moja. Kwa hiyo yawezekana mmoja wao anasema kweli. Sasa utajuaje yule anayesema kweli? Sulemani akakaa anasikiliza, akasema hili siwezi. Uone sasa karama ya neno la hekima ni uvuvio fulani wa neno ambalo Mungu anaweka ndani yako ili kuleta suluhu kwa tatizo fulani papo hapo. Unaona sasa mfano mzuri huu wa karama neno la hekima. Sasa soma pale ambapo Sulemani sasa alileta lile neno la hekima.
Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai, na mtoto amekufa, mtoto wako amekufa.
Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto amekufa.
Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni wako, na mtoto aliye hai ni wangu.
Na huyu anasema sivyo hivyo, aliyekufa ni wako.
Mfalme akasema, nileteeni upanga.
Nileteeni upanga.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme.
Wakaleta upanga mbele ya mfalme.
Mfalme akasema, mkate mtoto huyu aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu.
Mfalme akasema, mkate mtoto huyu aliye hai vipande viwili, mpe huyu nusu na huyu nusu.
Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, e Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe.
Huruma. Akasema nini? E Bwana wangu,
Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe.
Na hebu suka hapo chini sasa uone, usikie sasa maamuzi ya mfalme.
Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake.
Mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama mtoto. Amen. Unaona karama ya neno la hekima? Jinsi gani neno lilivyotoka pale, neno la hekima. Neno la hekima sasa hapa limeingia wapi? Mfalme akaomba kisu, nileteni kisu, mkate vipande hivi viwili. Sasa haya sio mawazo ya Sulemani. Are you hearing that? So haya sio eti Sulemani alikaa chini akaanza kuwaza, hapana. Haya kwa hili ndo neno la hekima, c'est ça la parole de la sagesse, the word of wisdom. Kwa hiyo ikashuka ndani ya mfalme Sulemani pale pale, sababu alichoanza tafuta sasa Sulemani apate nani ambaye atahurumia mtoto ili ajulikane kuwa ndiye mwenye mtoto. Kwa hiyo ule uvuvio wa yale maneno aliyoyaongea Sulemani ndiyo unaitwa neno la hekima. Kwa hiyo neno la hekima ni nini? Inaleta muongozo wa jinsi ya kuenenda ili kupata suluhu kwenye tatizo. Baada sasa ya mfalme Sulemani kuleta lile neno la hekima, Ule mama akachemka akasema, hey, akatwe, asiwe wake wala asiwe wangu. Si ndio sasa hapo akili zinafanya kazi. Kama wewe kabisa ni mama mtoto, unaweza kubali mtoto wako akatwe, mtoto wako auawe? Ina maana wewe sio mama mtoto. Huyu akasema kuliko kumkata naomba mumpe basi yeye, sababu naonea mtoto wangu huruma. Huyu ambaye anakubali basi apewe mtoto, anaonea mtoto huruma, yani ndiye mama mtoto. Basi chukua mtoto, mpe huyu wa kwanza mtoto wake. Neno la hekima, the word of wisdom. Mara nyingi inakuja tofauti na akili za kibinadamu. Sio mambo eti utashinda unawaza, yani inakuja tu boom. Mnaweza mkawe kwenye mkutano mnabebana bebana, watu wanabishana nini, yani inashuka tu boom, na unalitamka na linaleta suluhisho. Na hili linatokeaga sana sana, na watu wengi wana karama ya neno la hekima bila wao kujua kama wanayo. Wengi sana, kwa sababu ya kutokufunzwa, hawajui qu'est-ce que le don de la parole de la sagesse. Na watumishi wengi wa Mungu wanayo, lakini hawajui. Hapo ndipo ambapo mahali haswa karama ya hekima inafanya, neno la hekima inafanya. Unasikia ni neno la hekima, yaani sio hekima katika neno, ila ni neno la hekima, the word of wisdom. Kwa hiyo inakuja hiyo inaleta. Naomba tusome mfano wa pili. Fungua kitabu cha Mathayo 22.
Mathayo 22.
Yeah. Tuone jinsi gani Yesu alivyotumia hii karama ya neno la hekima. Mstari wa 15 hadi 22.
Mstari wa 15 hadi 22. Ndipo Mafarisayo wakaenda zao.
Mafarisayo wakaenda zao.
Wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno.
Jinsi ya kumtega Yesu kwa maneno.
Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi. Wakasema, Mwalimu, unajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli.
Walituma kwa Yesu wanafunzi wao pamoja
na Maherodi.
Na Maherodi.
Wakasema, Mwalimu.
Nataka uangalie vizuri hapo. Walituma kwa Yesu wanafunzi wao Mafarisayo pamoja na watu wa Herodi. Sawa? Watu wa Herodi ndio kama vile serikali. Unajua vizuri Herodi. Herodi ndo alikuwa mfalme ambaye amewekwa pale kuwatawala kutoka wapi? Rumi. Kwa hiyo ukiambiliwa habari za Herodi, yani ndo serikali. Watu wa wanafunzi wa Mafarisayo yani ndo people, watu. Sawa? Sasa swali walilolileta ni swali la mtego mkubwa mno, ambalo hilo swali linachonganisha serikali na watu na wananchi. Sikiliza swali.
Wakasema, Mwalimu, tunajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli.
Mwalimu, Tunajua wewe ni mtu wa kweli.
Njia ya Mungu waifundisha katika kweli.
Na njia ya Mungu waifundisha katika kweli.
Hujali cheo cha mtu,
Hujali cheo cha mtu awa yeyote wewe.
Kwa maana utazami sura.
Utazami sura. Wakaanza kama vile na kumpaka mafuta Yesu. Yesu anawaangalia tu, anasema hey.
Basi utuambie.
Utuambie.
Waonaje?
Waonaje?
Ni halali
Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Question attrape nigo. Swali mtego. Ni halali kumpa Kaisari kodi ama? Kumbuka Kaisari ndiye mfalme wa wapi? Ndiye empereur wa Rumi. Ndiye ambaye amewekwa Herode pale Misri. So swali linakuja, je, tumpe Kaisari kodi au tusimpe? Kaisari ndiye anayetawala Uyahudi wote, ndo anatawala Rumi, ndo mfalme, ndo kama vile Trump leo. Ndo nani? Kaisari. Na wote walikuwa wanatuma kodi kwa nani? Kwa Kaisari kule Rumi. Sasa Wayahudi walikuwa hawapendi kutuma kodi zao kwa Kaisari Rumi. Walikuwa wanakataa hiyo. Sasa hawa jamaa wakaja kwa Yesu na swali la mtego, Wana watu wa Herode na wana watu wao. Wanamuuliza swali Yesu, je, tumpe Kaisari kodi au tusimpe kodi? Ni swali ngumu tena ni mtego. Mtego uko wapi? Yesu akikubali ndiyo tumpe Kaisari kodi, yani watu watampiga majiwe. Watu hawataki kutuma kodi zao Rumi. Watu hawataki kumtumia Kaisari kodi. Wanasema Kaisari anawatawala kimabavu, Kaisari anawanyima haki yao, hawataki kumpa kodi. Yesu akisema tumpe Kaisari kodi, watu hapo hapo watampiga majiwe. Na Yesu akisema tusimpe Kaisari kodi, majeshi walio pale wa Herode watampiga Yesu, sababu wanaona Yesu anakuja kuharibu sheria iliyowekwa na Kaisari. Sasa ndio swali waliomletea. Waona kama ni swali ngumu sana. Na hivyo Yesu yuko katikati ya watu anahubiri, alafu anamchomokea boom, je, tumpe Kaisari kodi tusimpe kodi? Kwa akili za kibinadamu hilo swali utalijibuje? So unaona ni shida hiyo. So unaona ni mtego mkubwa. Sababu ukisema ndiyo tumpe kodi, ya wale watu nao wahubiri pale watasema apigwe majiwe, apigwe majiwe. Na ukisema hapana tusimpe Kaisari kodi, wale jeshi wanakufunga. Wewe unakataa sheria ya Kaisari wewe. Kaisari amesema wote watoe kodi, wewe unakataa kama nani? Hale huwa.
Swali gumu. Sasa unajua nini kilitokea? Neno la hekima. Yesu akatazama, si yeye ndo mwenye neno la hekima? Si hekima yote iko ndani ya Yesu? Yesu akatazama akaona hili ni swali mtego, hawa watu wanakuja kunitega, wanataka nijibie upande huu au upande huu, na nikijibia upande huu ni shida, nikijibia upande huu ni shida. Kwa hiyo hapa sasa nifanye nini? Pale pale neno la hekima boom, likaingia kazini. Aha, soma.
Lakini Yesu akaufahamu uovu wao.
Yesu akafahamu uovu wao.
Akasema, mbona mnanijaribu?
Akasema, Aha, Aha.
Wanafiki.
Yesu akafahamu uovu wao, akasema mbona mnanijaribu? Unaelewa pesa jaribu limekuja hapo eh? Jaribu ni kwamba Yesu akisema tutoe atapigwa, akisema tusitoe atapigwa. Kwa hiyo ni jaribu. Yesu akatazama akaona uovu wao, akawaambia nyinyi wanafiki, mbona mnanijaribu? Wajinga, wapumbavu, mbona mnanijaribu? Ehe.
Nionyesheni fedha ya kodi.
Akaomba sasa, hebu nionyesheni hiyo fedha ya kodi mnayotoaga. Wakamletea fedha ya kodi. Ehe, akauliza swali,
Nao wakamletea dinari.
Wakamletea dinari.
Akawaambia, ni ya nani sanamu hii?
Akawaambia, Sanamu hii au picha hii Na anwani hii ni ya nani?
Na anwani hii? Wakasema, Kaisari.
Wakasema wote watu pale, Ni ya Kaisari. Ehe.
Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari,
Yesu akawaambia, basi rudisha sura ya Kaisari kwa Kaisari, na rudisha sura ya Yesu bwana, wacha Yesu aitwe Mungu tu.
na Mungu yaliyo ya Mungu.
Huyu jamaa alikuwa na hekima ya hali ya juu sana. Yaani hapa kinachofanya kazi ndo neno la hekima. C'est ça la parole de la sagesse. Hekima. Yesu hakutumia pressure. Yesu hakutumia karama nyingine hapa. Alitumia karama ya neno la hekima. Akawarudisha kwenye sura ya nani? Ya Kaisari. Maana akamwambia kama hii ni sura ya Kaisari, basi mpetiane Kaisari sura yake. Kama hii ni anwani ya Kaisari, mrudishieni Kaisari, mpatie Kaisari yaliyo ya Kaisari, na ya Mungu yaliyo ya nini? Ya Mungu. Kwa hiyo Yesu akawaleta kwenye aina ya picha hizi mbili, sura hizi mbili. Unaona hekima za Yesu eh? Mwanadamu aliumbwa kwa sura ya nani? Ya Mungu, sawa eh? Na pesa zinatengenezwa kwa sura ya nani? Ya Kaisari. Basi chukua hizo pesa za Kaisari, mrudishie nani?
Kaisari.
Na Mungu yaliyo ya Mungu mpe Mungu, yaani wewe, yaani sura yako wewe umpe nani? Mungu, ya sababu wewe umeumbwa kwa sura ya nani? Kwa hiyo Yesu akawaleta kwa picha ya sura hizi mbili. Kuna pesa ambazo zina sura ya Kaisari na kuna mwanadamu wewe ambaye una sura ya Mungu. Si maandiko yanasema tuliumbwa kwa sura ya Mungu? Aha, ina maana wewe ni sura ya nani? Ya Mungu. Na pesa ni sura ya nani? Ya Kaisari. Yaani memo, mamo, pesa ni pepo hiyo, ni shida hiyo, attention, ni pepo mbaya. Kwa hiyo Yesu akamwambia kama ni swala la pesa, mrudishie Kaisari pesa zake, lakini wewe mwanadamu ni sura ya Mungu, nenda kwa nani? Kwa Mungu. Watu wote wakabaki epate. Njo sababu sasa unaona jibu ya Yesu hapo. Wao walitarajia Yesu atajibu mtoe kodi au hapana, msitoe kodi. So Yesu akawaingiza katika hesabu zingine tofauti kabisa na waliokitarajia. Are you seeing that? Sijui unaliona hilo katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo Yesu akawabadilishia hesabu kabisa mpaka wakabaki wanachanganyikiwa. Jamaa anasema nini? Iliyo ya Kaisari tumpe Kaisari. What does it mean? Anataka sema nini? What's this exactly? Hivi tumpe Kaisari yaliyo ya Kaisari. Sasa ndio nini sasa? Sasa mbona hizi pesa ni pesa zetu? Kuna sasa yani unaona watu wakachanganyikiwa. Neno la hekima likaingia kazini. Ili ndio linaitwa neno la hekima. Naomba tusome mfano mwingine. Mfano mwingine mzuri wa neno la hekima ni katika kitabu cha Yohana sura ya 8.
Yohana sura ya 8.
Mstari wa kwanza hadi 11.
Mstari wa kwanza hadi 11. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake. Naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Sayuni.
Yesu akaenda mpaka mlima wa Sayuni.
Wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni.
Mizeituni. Asubuhi kulipokucha, Akaingia hekaluni.
Na watu wote wakamwendea.
Unaona huko hekaluni, yani jamaa wanafatafata Yesu anapokuwa hekaluni mbele ya watu, watu wote wakamwendea hekaluni.
Naye akaketi, akawa akiwafundisha.
Akaketi, Yesu anafundisha watu.
Waandishi wa Mafarisayo wakamletea mwanamke
Waandishi Mafarisayo wakamletea Yesu mwanamke hekaluni anafundisha,
aliyefumaniwa katika uzinzi.
Aliyefumaniwa katika uzinzi.
Wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa Akizini.
Wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, Mwanamke huyu alifumaniwa alipokuwa akizini.
Basi katika Torati, Musa kuwapiga kwa mawe wanawake
Katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii.
Nawe wasemaje?
Nawe wasemaje? Simamia kwanza pale. So unaona deja ni mtego ile. Hiyo ni mtego mkali sana. Wamefumania mwanamke akizini. Maandiko ukisema katika zile Torati inasema na mwanamke na mwanaume wote wapigwe kwa mawe. Wao hawakuleta mwanaume, walileta tu nani? Mwanamke. Alafu wanasema maandiko yanasema, sheria inasema. Ukisikia sheria maana yake Torati. Sheria inasema wanawake kama hawa tuwapige kwa mawe. Nawe unasemaje? Na Yesu yuko mbele ya watu wengi ambao wanajua Torati ya Musa, ambao wanaheshimu Torati ya Musa. Kwa hiyo Yesu akisema, Yesu amebaki katikati ya nini? Yesu ndio anahubiri upendo na rehema. Si ndio Yesu anahubiri upendo na rehema? Ehe. Si yeye tena ndio anasema kwamba hakuja kuvunja Torati? Si ni yeye Yesu mmoja? Kwa hiyo Yesu yuko katika haya, kati ya neno lake yeye analolihubiri la upendo na rehema, na asivunje nini Torati, ambayo alisema kwamba sikuja kuvunja nini Torati. Akisema yeye apigwe majiwe, watamwambia yani wewe hauna huruma, hauna rehema, hauna upendo. Akisema oh, asipigwe jiwe, umekuja kuvunja Torati ya Musa, muue. Mambo haya mtego mkubwa huyu. Unaona hapo sasa? Endelea kusoma.
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki.
Yani walisema neno hili wakimjaribu ili wapate sababu ya kumstaki. Sababu gani? Akisema asipigwe kwa mawe, si wanajua Yesu ni mtu wa upendo, ni mtu wa huruma. Si wanajua Yesu anahurumia watu sana. Kwa hiyo wanajua tu huyu jamaa atasema huyu mwanamke asipigwe kwa mawe. So atakaposema asipigwe kwa mawe, na sisi tutapata sababu ya kufanya nini? Ya kumstaki. Umepata hiyo picha hapo? Kwa hiyo wale jamaa walienda ili wamstaki Yesu, sababu wanajua Yesu ni mtu wa huruma sana, hata kubali mtu apigwe mawe mbele yake. Sikiza sasa.
Yesu akainama.
Ona sasa neno la hekima.
Akaandika kwa kidole chake.
Neno la hekima likaingia kazini. Yesu akainama. Wao waliuliza Yesu swali. Walipokuja kuuliza Yesu swali, walitarajia Yesu atajibu apigwe au asipigwe. Lakini kuliko Yesu kuwajibu, Yesu akainama chini. My God. Yaani, Yesu bwana, wewe wacha tu tupate hekima za Yesu. Yesu akainama chini, akaanza kuandika chini. Naomba usome vizuri hapo. Endelea sasa na kusoma.
Nao walipozidi kumhoji,
Walipozidi kumhoji Yesu, Yesu akainuka, akawaambia nini?
alijiinua. akawaambia, Yeye asiye na dhambi
Yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe huyo mwanamke. Yesu akasimama. Kwanza anaandika wapi? Chini. Anaandika ardhini, anaandika kwenye udongo. Baadaye akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kuokota jiwe na kumpiga huyo mwanamke. Neno la heki, endelee.
Akainama tena.
Tena akarudi kuendelea kuandika.
Akaandika kwa kidole chake.
Akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Nao waliposikia, wakashtakiwa na dhambi zao.
Waliposikia Wakastakiwa na dhambi zao, wakatoka mmoja mmoja, kuanzia wazee hata wa mwisho wao.
Wakatoka mmoja mmoja, kuanzia tangu hata wa
No, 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 kata imani nao. Hapo ndo kuna neno hapo. Unaona hapo eh? Hapo kuna neno nzito hapo. Walistakiwa na dhambi zao. Okay, iko hivi. Yesu yuko chini anaandika. Hadi hapo hatujajua Yesu aliandika nini chini. Lakini tunalolijua ni kwamba walistakiwa na dhambi zao. Jambo sasa nzito, namna jinsi walivyotoka. Hawakutoka tu huu. Usiona hapo eh? Walitoka kwa mpangilio. Ni kama vile watu walikuwa wanaitwa. Ni kama vile watu walikuwa wanaitwa, fulani toka anatoka, fulani toka anatoka, fulani toka anatoka. Sababu watu wakiwa kwenye kundi, watu wanatokaga kwa mpangilio. Watu wakiwa kwenye kundi na kukiwa kitu cha ajabu, si watu wanatokaga tu, huyu anaenda, huyu anaenda, huyu anaenda. Watu wanatokaga tu en vrac. Lakini hawa hawakutoka hivyo. Maandiko yanasema wakatoka mmoja mmoja kuanzia wazee. Ina maana wale wazee walitoka mmoja mmoja.
Ayo, sijui kama unaona hizi hekima za Yesu. Wale, hebu soma tena, pasome tena, pasome tena tupasikie.
Nao waliposikia
Wakastakiwa na dhambi, wakastakiwa na dhambi zao mmoja mmoja.
wakatoka
Unaona, eske kukundi watu wanatokaka mmoja mmoja? Si unaona kuna kitu kilitendeka hapa. Nini kilifanya hawa watu watoke mmoja mmoja? Tena kuanzia kwa wanani? Kwa wazee. Ni kile ambacho Yesu alikuwa anaandika pale ardhini, neno la hekima. Pale ardhini Yesu aliandika nini? Hii hapa sasa uelewe kwa nini walitoka mmoja mmoja, kuanzia kwa nani? Kwa wazee. Pale ardhini Yesu aliwaambia hivi, sababu Yesu alisimama akasema hivi, yule ambaye hana dhambi awe wa kwanza kumtupia nini? Jiwe. Alafu Yesu akainama akaendelea kuandika. Ndugu Branham anatufunulia hivi, Yesu alipoinama pale chini kuandika, alianza kuandika jina la mtu mmoja mmoja na dhambi aliyoifanya na uzinzi aliyoufanya. Kwa hiyo Yesu aliinama akaanza andika, kwa mfano, Asumani bin Asheri ulizini jana na saa 9 kwenye hoteli fulani, na anaanza majina ya wazee, sababu Yesu alianzia kwa wazee. Kwa hiyo ule mzee anakuja anaangalia, huyu jamaa ameniandika, anaondoka, anaandika wapi, na mimi ameniandika, anaondoka. Ndio Yesu pale chini aliandika orodha ya wale wazee wote na wale watu wote mafarisayo waliokuja nao na mazambi zao. Ndio maana walitoka mmoja mmoja. Asante Mungu kwa kututumia mjumbe Branham. Unaona sasa hapo. Sasa hili ukilisoma hutalipata kwenye Biblia yoyote. Hili ni neno la ufunuo, hili ni la wanatai tu. Yesu aliandika zambi zao na majina yao. So tusiende mbali, hili ndio linaitwa neno la So unaona neno la hekima linaponenwa tu alileti ubishi. Neno la hekima moja kwa moja linaleta suluhisho. Moja kwa moja directement. Ona tuliposoma neno la hekima kwa Sulemani, je, lilileta ubishi? Hapana. Au ilikuwa discussion? Hapana. Unaona, yani neno la hekima linakuja kwa staili fulani, likitamkwa linakubaliwa na watu wote. Ona tuliposoma neno la hekima kwa Yesu wakati walipomletea kuhusu swala la kutoa ushuru, je, lilileta ubishi? Hapana. Lilipoanguka pap na likaleta suluhisho. Tuliposoma neno la hekima lingine la pili, Yesu alipoingia katika hili swala la huyu mwanamke aliyefumaniwa uzinzi, je, lilileta ubishi? Walitoka wenyewe mmoja mmoja. Na hilo ndio linaitwa neno la hekima. Ndio maana neno la hekima ni karama muhimu sana. Neno la maarifa halo linaongea ulichokifanya na unachokifanya. Ila sasa neno la hekima ndo linakuja kuleta suluhu la wewe kupata suluhisho ya tatizo ulilokuwa nalo. Neno la hekima na neno la busara, utofauti ni huu. La parole de la connaissance, c'est différent de discernement des esprits. Ni tofauti na upambanuzi wa roho. Tutakuja kuvisoma vizuri baadaye na tutakuja kuonyesha watu sasa upambanuzi wa roho ni nini. Mara nyingi tumeita neno la parole de la connaissance kuita eti ni upambanuzi wa roho. Tulifanya hiyo erreur mpaka tena pale nabii alipokuja kuhubiri le discernement des esprits. Ndio sasa akaonyesha tofauti ya upambanuzi wa kiroho na neno la maarifa. Ila hata nabii na yeye mara nyingi huku nyuma alikuwa anatiita neno la maarifa upambanuzi, neno la maarifa upambanuzi. Ilibidi mpaka kama mwaka wa 65 hivi 63 ndio sasa tena akaleta ufafanuzi. Akasema hapana, hii karama inayonifanya nijue wewe ni fulani, babako ni fulani, mamako ni fulani, mjomba wako ni fulani, ulifanya hiki na hiki na hiki na hiki. Sio upambanuzi wa roho, hiyo ndo neno la maarifa. Kwa hiyo sasa neno la maarifa linajua, linafunua mambo. Wewe ni mgonjwa, unagonjwa kansa, linaishia hapo. Unaona sasa hapo? Sasa inabidi sasa neno la hekima ili sasa upone ile kansa. Unagonjwa kansa, lakini kwa wewe kupona, nenda ukafanye funga ya siku 2 na uombe babako msamaha. So hapo tayari karama mbili zimeingia kazini. Na yani ni muhimu sana watu kuelewa masuala ya karama. Muhimu sana wajue tofauti kati ya neno la maarifa, upambanuzi wa roho na unabii. Sababu hizi karama tatu ni kama vile zinaingiliana. Kama hujafundishwa huwezi ukazielewe. Ndio maana lazima tutaongea hapa vizuri na nionyeshe watu wazi wajue utofauti kati ya neno la maarifa, upambanuzi wa roho Na karama ya unabii. Ila leo tumeongea kuhusu karama ya neno la hekima. Kwa hiyo neno la hekima, kwa hiyo hizi karama zote zinafanya kazi na neno la hekima. Neno la hekima ndo linaleta mwongozo wa kufanya ili suluhu la tatizo ipatikane, ndo inaitwa neno la hekima. Na sio neno ambalo linatoka kwa mawazo yako au kwa akili yako, ni neno linatoka moja kwa moja kwa Mungu. Mungu anakuvuvia hilo neno na unapolinena linaleta suluhu papo hapo, na wala sio eti utashinda unaliwazawaza. Linakuja kama mwangaza fulani hivi fua, na unaleta suluhu kwa tatizo na tatizo linaisha hapo hapo. Nafikiri nimeeleweka. Nafikiri nimeeleweka, na yeyote ambaye ana swali akaulize. Ila tutaanza kwanza na hizi, sababu nimegawa hizi karama katika sehemu tatu kubwa. Sawa eh? Yaani kuna karama za ufunuo, zile karama ambazo Mungu anakuja na kufunulia jambo, ni karama hizi tatu. Ya kwanza ni neno la hekima, so ni karama ya ufunuo hii. Ya pili ni neno la maarifa, na ya tatu, yani neno la maarifa c'est aussi une révélation, ni ufunuo. Mungu anakufunulia mambo ambayo mtu alifanya, aidha anaweza awe aliyafanya leo au aliyafanya jana. Na ya tatu ni neno la upambanuzi wa roho. Upambanuzi wa roho. Hizo ndo karama tatu za ufunuo. Naanza tena: neno la hekima, neno la maarifa na upambanuzi. Hizo ndo karama za upambanuzi, ndo karama za ufunuo. Ce sont les dons de la révélation. Yaani karama za Mungu anakuja anajifunua ili mtu ajue kitu. Baada ya hizo karama tatu kuna karama zingine tatu za nguvu. Hizi karama tatu za nguvu ni karama ambazo Mungu anadhihirisha nguvu zake katika miongoni mwa wanadamu. Ni karama za utendaji kazi wa Mungu miongoni mwa wanadamu. Kuna karama ya uponyaji, sawa? Kuna karama ya miujiza, sawa? Na kuna karama, yani karama ya uponyaji, karama ya kutenda miujiza na karama ya imani. So kuna tofauti kati ya imani na karama ya imani, ni mambo mawili tofauti, sawa? Unaweza ukawe una karama ya imani na huna imani na unaweza ukawe una imani na huna karama ya imani. Ni karama nyingine pia hii, nayo tutaiongea vizuri. Alafu kuna karama za mwisho ambazo ni karama za unenaji, eh? Les dons qui sont chargés de hizi karama ni Mungu anaongea na wanadamu kupitia sauti ya mwanadamu. Dieu parle avec les hommes au travers la voix humaine. Nazo ni karama hizi tatu, ambao kuna karama ya unabii, kuna karama ya kunena kwa lugha na karama ya kutafsiri lugha. Kwa hiyo hizo ndo aina tatu ya hizi karama tisa. Sijui umepata vizuri. Na hapa nimemaliza kueleza karama moja ambayo ni karama ya neno la hekima. Asante sana. Nafikiri tunaweza tukaisimamie kwa hapa kwa leo. Bwana awabariki na karibuni tena.